Huyu kaka ni kaka mmoja mzuri, mtanashati, in short nampenda.
Huyu kaka.
Lakini sababu inayonifanya nisikukubalia ombi lako mpaka hivi leo ni bosi Tifa.
Din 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 din. Bosi.
Bosi Tifa?
Nataka niwape historia kidogo.
Sawa, anaitwa nani kwanza wewe? Mtambulishe kwanza, tumjui. Who this guy? Anaitwa nani?
Huyu kaka anaitwa Chris.
Christina.
Yes.
Okay.
Chris was black.
And Christina.
But Chris alipopanda kwenye stage ya Mr. Right akawa Chris Brown.
Brown.
Tupe story ya Chris Brown.
Huyu Chris mnayemuona hapa mbele yenu ni mkaka mmoja mzuri, ana roho nzuri, mtanashati, anajua kumwendo mwanamke. In short, yani ni mtu anayenitoa out sana, lakini kilichonifanya nisimkubalie ombi lake, atembea na bosi wangu mimi.
Nikufanyie nini?
Sema, anakuuliza kufanyie nini?
Yaani Chris, mimi in short napenda sana kazi yangu. Kwa hiyo cha kunifanyia bora ungeniacha ukabaki na Madam Tifa ili mimi nilinde kibarua changu. Ungekuwa unanipenda zaidi.
Mimi Tifa nisimuhitaji kwenye maisha yangu. Mimi naona wewe ndo unanifaa mimi, ndo maana nimekufuata. Kwa nini unielewi? Hmm? Please nielewe basi. Nakuomba.
Oh!
Najua unanipenda. Umenihudumia vizuri, umenijali, lakini nisamehe. Naipenda kazi yangu.
Ngoja, ngoja kwanza Gara B, hold on.
Yaani mahaji yote haya.
Hold on, hold on. Naomba nisimame na Chris Brown. Chris, sio kila mtu, sio kila mwanaume ana uwezo wa ku-express feelings zake kupitia maneno. You get my point, Tina? Sio kila mwanaume anaweza ku-express feelings zake kupitia maneno.
Wewe umejuaje?
And this is what I'm seeing kutoka kwa huyu kijana.
Unaona na struggle?
Unaona, ana struggle kuelezea kwamba anakuhitaji kwenye maisha yake.